A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu Allahu azza wa jalla fi muhkam kitabihi al-aziz ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a wal kafiruna humudh dhalimun. Sadaqallahu al-azim. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, kama kichwa cha habari kinavyojieleza hapo juu kwamba ni maandalizi ya Idi. Vipi mtu atajiandaa na Idi? Kitu cha mwanzo, mtu anatakiwa ajiandae na nafsi yake kufuzu, kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama tunavyojua, Idi ni siku za kufurahika, na kuna wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kipato kizuri na kuna wale ambao kuwa hawakuwajalia kipato kama kile ambacho kuwa amewajalia wengine. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, vipi mtu atajiandaa? Ina maana hivi sasa ajipange na kusema kwamba mimi itakapofikia Idi, je, nitawafurahisha maskini wangapi? Je, nitalisha mafukara wangapi? Hivi ndio kujiandaa na Idi, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, na sio kujiandaa kwa kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wapo inapoingia Idi wanazichukua siku hizi kwa ajili ya furaha, na wapo ambao kuwa wanazichukua kwa ajili ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu au ndugu yangu Muislamu, jipange kwa kutoa, jipange kwa kufurahisha. Haya ndio maandalizi ya Idi, kwani utakachokitoa hupotezi, bali ni amana yako na utakwenda kutia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairan wa a'zama ajra wastaghfirullah inna Allaha ghafurur rahim. Kwa ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tuandae maandalizi haya kwa kufanya zile amal saleh na pia kutoa kile ambacho kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameturuzuku, ili watu wote wawe na furaha katika siku hii, kwani utakapotoa moja tu, yeye Allah subhanahu wa ta'ala anakulipa 10. Kwa hiyo wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia kipato kizuri, basi wawasaidie wale ambao kuwa hawana kipato hicho. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.